Karibu tumalizie wikendi ya kiburudani kwa kuangalia mshike mshike viwanjani, na kubwa kabisa ni ligi kuu soka Tanzania bara raundi ya 13 imeendelea tena leo hii kwa mechi tatu kupigwa katika viwanja vitatu tofauti. Mechi ambayo imemalizika hivi punde ni kati ya wenyeji Ndanda Sports, wenyeji Yanga dhidi ya Ndanda, na mchezo huo umemalizika kwa sare ya goli 1-1. Nasor Saleh Hashim wa Ndanda alikuwa kwanza kuipatia timu yake goli la kwanza kabla ya Mohamed Jafar kusawazisha. Niko na Ali Mayai na Dominic Salamba, tumewashuhudia Ndanda walio bora kabisa leo hii.
Ndanda wamefanikiwa strategy ambayo walioingia nayo kwanza ya kufanya mashambulizi ya kushtukiza, wakafanikiwa kupata goli. Of course goli la kusawazisha la Yanga hauwezi ukawalaumu sana kwa sababu ni juhudi binafsi ambazo zilitumika kuweza kufunga lile goli, lakini strategy ambayo pia waliotumia katika kujilinda ni moja kati ya strategy ambayo imefanikisha. Ukimwangalia holding midfielder wao Baraka Gamba ambaye alikuwa anacheza juu ya kina walinzi wawili wa 4 na 4 pamoja na 5, muda wote alikuwa anahakikisha mipira ambayo anaipata aidha striker yote anaingia pale kuanzia Heritier Makambo hadi alikuwa mipira ikishika Ibrahim Wajibu, hakukuwa na nafasi hata moja ya kuweza kupiga pasi ya mwisho kwa dakika mpaka 90 zinamalizika. Kwa hiyo ni moja kati ya strategy ambayo imefanikiwa kwa sababu at the end of the day wao wakiwa kama wageni, wakiingia kama underdog, wanafanikiwa kupata pointi moja katika uwanja wa Taifa dhidi ya Yanga. Wao ni moja kati ya achievement kubwa. Kwa hiyo strategy ya kwanza ya kufunga goli wamefanikiwa, lakini strategy ya pili baada ya Yanga kusawazisha ya kulinda hiyo sare angalau waondoke na pointi moja, ni moja kati ya vitu ambavyo vimeonyesha kwamba leo hii walijipanga na wamefanikiwa kutimiza yale malengo ambayo walikuwa wameingia nayo.
Ndanda hii ambayo ilifungwa goli 3-0 dhidi ya KMC, nini kinawafanya wakamie Simba na Yanga? Maana wamefanikiwa kutoka sare na wamefanikiwa kutoka sare na timu zote mbili hizo.
Unapozungumzia mpira wa Tanzania, mafanikio ni kuchezea Simba, Yanga na Azam kwa mpira wa Tanzania. Kwa hiyo kila mtu au kila timu ndogo inapokutana na Simba na Yanga au na Azam ndio nafasi pekee ya kuweza kwenda kuonekana.
Kuonyesha.
Kwa hiyo mchezaji anakuwa anacheza zaidi ya maelekezo. Ukiona leo yani walikuwa na extra yani ile commitment katika mechi ya leo. Kwanza walikuwa wamejituma sana, sio kitu kirahisi kuweza kuzuia pressure ya Simba au Yanga katika uwanja wa Taifa. Tumeona Yanga kipindi cha pili muda wote wamekuwa wakishambulia, lakini Ndanda walikuwa wana utulivu wa hali ya juu. Kwa hiyo nafikiria ukubwa wenyewe wa mechi na umejua ni Sepek ni mechi ambayo kwanza inaangaliwa na watu wengi. Kwa hiyo kama utaweza kufanya vizuri, maana yake kuanzia hapa utaweza kuonekana. Tumekuwa tukiona vita ya Yanga katika mechi nyingine nyingi, lakini leo hii inaona ile thamani yake inakwenda kuongezeka kwa namna ambavyo ameweza kuisumbua Yanga. Kwa hiyo nafikiri ni ile hali ambayo wamejiwekea katika mechi kubwa. Ndio maana unapokuwa unacheza timu ndogo lazima uwe una umakini kwa kiasi kikubwa sana. Leo Yanga wamejaribu kucheza, wapata nafasi, lakini Ndanda walikuwa na utulivu wa hali ya juu. Ukiangalia walikuwa wanapoza mashambulizi na kadri muda ambao ulivyokwenda wao wakawa bora kwenye kumiliki mpira na wakawafanya Yanga waweze kupata pressure na wapoteze umakini, matokeo wakawa wanakosa magoli ambayo katika mazingira ya kawaida ongeza kufunga. Kwa nafikiria ukubwa wa mechi ambayo wamecheza nayo ilikuwa ni sehemu ambayo kila mchezaji mmoja wa Ndanda alikuwa anabidii mara mbili ya kile ambacho walifanya kwenye mechi ya Singida au ya mechi ya Ruvu Shooting.
Vitalis Mayanga, unamwona wapi mwishoni mwa msimu kama ataendelea hivi?
Vitalis Mayanga ni moja kati ya washambuliaji ambao wanaweza kutumika vizuri kwa strategy ambayo wameitumia Ndanda ya kumwacha mbele peke yake, na mipira mingi ambayo walikuwa wanampigia ilikuwa ni ile situation ya wana Gisa. Utakumbuka pia kuna moja ambayo ilitokea dakika ya 70, kama sio mahiri wa goalkeeper, it's obvious ingekuwa goli la pili, na situation ile pale ni kwamba amefanyia mazoezi, ile inaonekana kabisa kama amefanyia mazoezi kwa sababu awe ni last defender namba 4 namba 5 au hata akiwa holding midfielder, mipira yote walikuwa wanaipata, walikuwa wanapiga counter attack kwa maana ya nyuma ya defender, kitu ambacho wanafahamu strength yake. Kwa hiyo kwa Vitalis Mayanga uwezo alionyesha leo na hata magoli ambayo aliofunga yanathibitisha kwamba ni mtu ambaye anaweza kutimiza majukumu kama hayo. Kwa hiyo kwa namna ambavyo kama ataendelea hivi, it's obvious kama atakuwa consistent, uwezekano wa kushika hizi nafasi za washambuliaji bora katika nchi hii ipo, kwa sababu kwanza umri wake unamruhusu, lakini pia umbile lake ni umbile ambalo linaruhusu kuwa na mshambuliaji wa aina ile, lakini pia ana uwezo pia kukaa na mipira, lakini pia ana nguvu za kuweza kupambana kwenye physical battle. Kwa hiyo ni mshambuliaji ambaye kama ataendelea kuwa hivi, uwezekano ya kuwa miongoni mwa washambuliaji bora katika ligi na katika nchi kwa ujumla, ni mtu ambaye anaonekana kama ataendelea. Lakini
Basi moja kwa moja muda huu twenzetu uwanja Taifa tukaungane na Ramadhani Ngoda atuambie makocha ama wachezaji wanasemaje mara baada ya mchezo huu.
Naam, mchezo umeweza kutamatika uwanja wa Taifa Dar es Salaam kwa Ndanda na Yanga kuweza kugawana na kupata alama moja moja, na Yanga wakipata sare ya pili ya msimu baada ile ya watani wa jadi katika uwanja huu wa Taifa Dar es Salaam. Baada ya mchezo huu kumalizika, nina manahodha wa pande zote mbili katika mchezo huu wa leo, na nikianza na mwenyeji Juma Abdul Jafar Mnyamani. Juma, mmepata sare katika mchezo huu wa leo, nadhani kipi kilikuwa ni changamoto kubwa kwenu nyinyi kiasi cha kutopata ushindi?
Kwanza cha kwanza ile hali yote, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kumaliza mchezo salama na Mwenyezi Mungu ametujalia kwa hichi ambacho atujalia kwa pointi moja. Kikubwa sisi kama Yanga tulikuwa tumejipanga vizuri kuhakikisha tunaondoka na pointi tatu muhimu, lakini kama unavyoona mchezo, katika mchezo siku zote kuna kushinda, kufungwa, kudraw. Mwenyezi Mungu leo ametupangia kuweza kusuluhu katika mchezo wa leo na ndio maana umeona tumeweza kusuluhu. Tumetengeneza nafasi nyingi, tumeshindwa kufunga.
Nadhani kulikuwa kuna athari ya mabadiliko ambayo yamefanyika leo hii na mwalimu?
Athari ipo, unajua katika mchezo siku zote timu ikiwa umeshazoeana katika mchezo alafu ikatokea kwamba labda mwalimu akafanya changing ya watu labda zaidi ya watatu, kwa kuna mabadiliko. Unajua kuna wachezaji wengine walikuwa hawajawahi kupata kuweza kucheza mchezo wote katika ligi kuu, ndio kwanza mchezo wao wa kwanza. Kwa hiyo lazima kuna kupo athari. Kuna wachezaji ambao wamezoeana katika game, au sio bana? Lakini wakikosekana, ina maana kukosekana kwao leo, umeona kwa mfano labda kukosekana labda kwa kapteni Kevin Ondani pale katikati kulikuwa kumefanya kumeyumba sana upande wa central defender. Kwa hiyo sisi tumwachia kazi yote mwalimu, ameona makosa, tutajirekebisha kwa ajili ya mchezo mwingine unaofuata.
Kila la heri katika mchezo unaofuata.
Inshallah.
Naam, huyo ni Juma Abdul Jafar Mnyamani, mlinzi na nahodha katika mchezo huu wa leo kwa upande wa Young Africans. Lakini ninaye Malika Filipo Ndeule. Malika, mmepata alama moja au mmepoteza alama mbili dhidi ya Yanga?
Sisi tulikuja kwa kujiandaa, tulikuwa tushajiandaa vizuri, tumejiandaa kwa mashindano. Sawa. Na ingawa watu wengi walitubeza baada ya kupoteza mchezo na KMC, kwa mwalimu amekaa chini na kutafakari wapi tupokosea na kufanya mabadiliko, na mpaka unavyoona timu sasa hivi imetengamana na uhakika tunaendelea vizuri.
Nadhani mlikuwa na nafasi kiasi gani ya kuweza kupata matokeo zaidi ya haya ambayo mmeweza kuyapata?
Matokeo yalikuwa kwetu sisi tulikuwa ni ushindi. Umeona, sisi tulijipanga kwa ushindi. Umeona eh? Wala tukujiandaa tu nini. Kwa hiyo sisi wenyewe tulijipa hope na inawezekana. Na ndio maana tukapata matokeo kama haya.
Kila la heri katika mchezo mwingine.
Asante.
Naam, huyo ni nahodha wa Ndanda Sports Club Malika Filipo Ndeule ambaye leo ameiongoza timu yake kuweza kupata sare ya bao 1-1 dhidi ya Young Africans katika uwanja huu wa Taifa Dar es Salaam.
Asante Ramadhani Ngoda kutoka uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Na sasa tuangalie mchezo mwingine kati ya Mwadui dhidi ya Tanzania Prisons. Na katika mchezo huo uliopigwa kwenye uwanja wa Mwadui Complex majira ya saa 10 alasiri, wenyeji Mwadui wameshindwa kutamba nyumbani baada ya kutoka suluhu na Wajelajela Tanzania Prisons. Baada ya matokeo hayo, Prisons wanaendelea kujiweka katika mazingira magumu msimu huu wakishinda mchezo mmoja tu pekee ambao walishinda Septemba mosi mwaka huu, na wamepata sare 6, wamepoteza michezo 6 na huku wakishikilia nafasi ya 19. Mechi nyingine ya ligi kuu ambayo imepigwa leo mapema saa 8 mchana ni kati ya Azam FC dhidi ya Kagera Sugar, ambapo Kagera Sugar Azam FC wameibuka na ushindi wa goli 1-0. Taarifa zaidi na Filipo Cyprian.
Azam FC waliingia kwenye mchezo huo wakitambua fika umuhimu wa kuibuka na pointi tatu ili kuendelea kutamba kwenye nafasi ya kwanza, kwa sababu waliendelea kupeleka mashambulizi dhidi ya Kagera Sugar kwenye kipindi cha kwanza, juhudi ambazo zilifanikiwa kuzaa matunda katika dakika ya 40 baada ya Ngoma kuifungia timu yake bao safi la kwanza na la pekee la ushindi akipokea pasi safi kutoka kwa Kutinyu.
Yeye mwenye tafuta ndani kutafuta Donald Ngoma. Oh yes, Donald Ngoma.
Bao hilo ni la nne kwa Ngoma msimu huu mara baada ya kurejea dimbani akitokea kuwa majeruhi wa muda mrefu. Kipindi cha pili kilianza kwa mashambulizi ya hapa na pale, huku wenyeji Kagera wakishindwa kutumia vizuri nafasi walizopata kuanzia dakika ya 61 baada ya kulisakama lango la Azam.
Lingine pembeni kwa Jafet Makalai. Makalai Jafet anatambuka na kwanza mbele yake Morris anacheza mzuri Rasa Kabalora. Bado anao Kapera. Rejesha tena ndani. Tosha kabisa.
Kuelekea kumalizika kwa mchezo huo, sherehe ya Donald Ngoma kuifungia timu yake bao pekee la ushindi ikaingia dosari baada ya kuonyeshwa kadi nyekundu na mwamuzi Fikiri Yusuf kutoka Morogoro kutokana na kosa la kinidhamu.
Mimi nadhani kocha ndo anaona kila kitu kwa sababu yeye ni kocha, ndo anaona mapungufu gani tuliyofanya. Ndio maana kipindi cha kwanza tumeweza mpira ni nafasi, umepata nafasi moja umeitumia. Kipindi cha pili nadhani umeona muda wote tulikuwa golini kwao, lakini haikuwa bahati yetu kufunga goli. Mimi nadhani waendelee kutusupport kwa sababu hii ni ligi, sio mtoano. Mechi zinaendelea.
Siri ya mafanikio ni kujituma na kujitolea tu.
Azam FC tumeweza kushuhudia katika michezo yake mkishinda bao 1-1 mkiondoka na alama tatu. Kulikoni hasa? Udhani mwisho wa msimu inaweza ikawapa tabu?
Hamna, haijalishi hiyo. Sisi tunataka kuendeleza ni ushindi, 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 ushindi kila mechi. Haijalishi tumepata goli mbili, tatu, sababu pia tunacheza na wenzetu nao wanakuwa na discipline nzuri ya kulinda. Napata bahati ya kupata goli moja, tunapata pointi 3.
Baada ya ushindi huo, sasa Azam FC wamefikisha alama 30 na kuendelea kushikilia usukani wa msimamo wa TPL baada ya kuingia uwanjani mara 12.
Asante Filipo Cyprian na taarifa hiyo ya mechi kati ya Kagera Sugar dhidi ya Azam FC. Lakini mwamuzi wa mchezo huo alikuwa ni Shomari Lawi kutoka mkoani Kigoma. Kadi nyekundu ya Donald Ngoma, kwa uzoefu aliokuwa nao alistahili kosa lile? Alistahili kufanya kosa lile?
Of course kwa kweli ni makosa ambayo huwa wanatarajia kufanya vijana, kwa sababu vijana ndio huwa wanakuwa na mhemko. Moja kati ya sifa ya kuwa mchezaji mkubwa ni kuweza kuhimili mikiki mikiki kama hii. Kwa hiyo inavyoonekana hiyo kadi nyekundu ilitoka kwa abusive language, lugha ya aidha ya matusi au whatever, kwa sababu hakukuwa na physical battle pale katika eneo lile. Kulikuwa kuna mabishano ya mazungumzo ndio ambayo iliyopelekea mwamuzi kutoa straight red card. Kwa hiyo kutoa straight red card ina maana kuna maneno ambayo hayakuwa mazuri kwa kiwango hicho cha red card, kwa sababu kama ingekuwa ni ya kawaida pengine angeanza kwa yellow card alafu akafuata second yellow, lakini kwa straight red card maana yake ni kwamba hayo maneno yaliyotamkwa hapo pengine na Ngoma yalikuwa ni maneno makali zaidi, kitu ambacho kikapelekea mwamuzi akatoa red card.
Azam inafikisha alama 30 kileleni.
Ukiangalia ni matokeo mazuri kama ambayo tumezungumza, wamekuwa wana mwendelezo mzuri. Nadhani leo wanaingia kwenye mechi ya sita, wanapata matokeo, na mechi nyingine ambazo za karibuni wanapata matokeo katika viwanja vya ugenini. Kwa nafikiri wanakaa katika nafasi nzuri, na ukiangalia leo wanafikisha pointi 30, Simba pointi 27, Yanga amekaa pointi 25. Kwa hiyo wanakwenda kuongeza lile gap, lakini vile vile inawajengea hali ya kuamini, kitu ambacho kama wataendelea hivi katika mechi tano zinazokuja, maana yake watakuwa katika nafasi nzuri ya kuweza kuwania ubingwa katika msimu huu.
Asante Dominic Salamba na Ali Mayai Tembele. Kwa muda huu tukapate maji uhai, alafu tukirejea tutakuja kuangalia taarifa nyingine ambazo tumekuandalia kwenye Mshikemshike Viwanjani. Tumerejea tena kwenye Mshikemshike Viwanjani, na sasa moja kwa moja twenzetu tukatazame msimamo wa ligi kuu baada ya mechi za leo. Tuangalie nani yuko wapi, nani anashika nini na nani anashika nafasi mbaya zaidi. Na msimamo huu mpaka sasa bado Azam FC wako kileleni wakiwa na pointi 30 wakifuatiwa na Simba wenye pointi 26. Bado msimamo haujakuwa tayari, lakini taarifa nyingine tu ni kwamba uchaguzi mkuu wa klabu ya Simba unaendelea hivi sasa na tayari zoezi la kupiga kura limeshafanyika na hivi sasa kinachoendelea ni zoezi la kuhesabu kura. Mkutano huo unafanyika katika mkumbi wa mikutano wa Mwalimu Julius Nyerere ulipo Posta jijini Dar es Salaam. Endelea kufuatilia Azam TV, tutakujuza nani ameshinda, nani ameshindwa. Kumbuka huu ni mkutano wa kuchagua wajumbe wa bodi ya Simba Sports Club. Tukiachana na taarifa hiyo ya Simba, kocha mkuu wa Singida United Hemedi Morocco amesema licha ya kutojumuika na timu hiyo kwa majuma kadhaa, yeye bado ni mwajiriwa wa timu hiyo, lakini kinachomfanya ashindwe kuwa nao kwa sasa ni majukumu ya kitaifa, ambapo yeye ni kocha msaidizi wa Taifa Stars. Morocco amesema katika kufanikisha majukumu ndani ya klabu yake amekuwa akiwasiliana na benchi la ufundi akiwatumia mpango kazi wa mechi zao.
Mimi nafikiri kuna umuhimu mkubwa kwanza wa national team kuliko hata Singida. Kwa hivyo nafikiri nipo katika majukumu ya Taifa Stars na akili zangu zote zipo kwenye Taifa Stars, lakini bado Singida kama mshauri, bado nipo na naendelea kwa advise pale ambapo naona kuna kitu cha ku advise najaribu na wao wanajaribu kuniuliza. Kwa hivyo nafikiri akili yangu yote sasa hivi kuhakikisha kwamba nashughulika na Taifa Stars. Nitakapopata muda baada ya kumaliza mashindano tutakuwa tuko free, naweza kwenda nikajaribu kwa support pale ambapo wamefika. Kwa hivyo hata program zote najaribu kuwapangia program, najaribu kuwaelezea, natizama mechi zao, naona weakness zao, najaribu ku advise, na ndio maana pia hawajafanya vibaya kiasi hicho, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri, lakini akili yangu yote kwanza kuhakikisha kwamba Taifa Stars tunapata nafasi ya kwenda Cameroon.
Wahenga walisema mshika mawili moja humponyoka. Lakini pia Morocco ameongeza kwamba licha ya kuwa na Taifa Stars, lakini pia yeye ni sehemu ya benchi la ufundi la timu za taifa za vijana, na hivi karibuni wataingia kambini kujiandaa na mechi kadhaa. Hivyo anatarajia kujiunga tena na Singida baada ya majukumu hayo.
Kwa sababu sasa hivi nafikiri kuna majukumu mengi ya timu ya taifa. Kama sasa hivi kuna senior team, kuna under 23 wanaingia kambini kesho kutwa.
Ukimaanisha pia ukitoka kwenye majukumu ya Taifa Stars unaenda kwenye timu ya vijana?
Na mechi mbili back to back, inaweza na Burundi, alafu nakuja kucheza nao nafikiri tarehe 20. Kwa hivyo nafikiri baada ya kumaliza mechi hii nafikiri naweza nikajiunga na wale kama kocha mkuu. Kwa hivyo nafikiri ni acha nimalize haya kwanza. Singida bado itakuwa ipo, ligi bado itakuwa endelea. Tukipata nafasi maliza mashindano ya utaifa tutarudi katika Singida.
Ukiwahakikishia wana Singida United kwamba wewe bado ni kocha mkuu wa kikosi cha Singida United.
Yeah, ndio maana nasema hata advising na program zote nimejaribu na wajaribu kuwapangia. Kwa hivyo na tunawasiliana kila siku, sio tunawasiliana na viongozi nini kila siku, nini kinaendelea, nini wajaribu kurekebisha. Kwa hivyo nafikiri bado nipo na kama ambavyo nimesema nikimaliza kwenye mashindano kitaifa nafikiri fasi utaifa kwanza, so baadaye nitarudi kwenye club.
Nyota wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania Zamoyoni Mogela Golden Boy amemwagia sifa kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Emmanuel Amunike kwa mbinu zake ambazo zimeweka Tanzania kwenye nafasi nzuri ya kufuzu kwa AFCON ya mwaka 2019 huko nchini Cameroon. Mogela ambaye alichezea Taifa Stars kuanzia miaka ya 80 hadi 91 amewataka wachezaji kufuata maelekezo ya mwalimu wao, kwani hakuna kipindi ambacho Tanzania ina nafasi kubwa ya kufuzu kwa AFCON kama kipindi hiki.
Miaka mingi sana na sasa inaelekea tunaweza tukaipata, lakini watakaofanya tuipate ni wachezaji wenyewe. Kwa hiyo wanatakiwa wazingatie sana maelekezo ya mwalimu wachezaji, na wenyewe wajitambue Watanzania wanahitaji nini. Lakini kama wasipomsikiliza mwalimu, kwa sababu mwalimu naona ni mzuri na ana mbinu, kwa hiyo cha kuzingatia wao wamsikilize sana mwalimu maelekezo yake. Nafikiri tutakwenda
Zamoyoni Mogela huyo Golden Boy, kwa wale ambao walimshuhudia enzake akisakata kandanda, basi wanajisikia faraja kweli kweli kumuona. Baada ya kulazimishwa sare hapo jana ugenini dhidi ya washika bunduki wa London Arsenal, kocha wa Liverpool Jurgen Klopp ameeleza sababu za kukosa ushindi kwenye mtanange huo, huku akimtania beki wake nahodha wa timu hiyo, nahodha wa timu ya taifa Uholanzi VVD kuwa amekuwa na ahadi hewa za kufunga goli.
sana, na sasa inaelekea tunaweza tukaipata,
Kwa upande wake kocha wa Arsenal yeye amesema ingawa ni muhimu kucheza na kushinda dhidi ya timu kama Liverpool, Manchester City na Chelsea, lakini pointi zote ni sawa kama ambavyo utashinda dhidi ya Crystal Palace. Hivyo kila mchezo ni muhimu, lakini pia ameeleza umuhimu wao mkubwa kushinda EPL msimu huu.
tunaweza tukaipata, lakini watakao.
Naam, basi kwa taarifa hiyo ya Arsenal dhidi ya Liverpool ndio tunafikia tamati ya Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ally, nikutakie weekend njema.